Kama unavyosikia hapa, hali kwa kweli inazidi kuwa mbaya. Watu wengi wanaona kwamba kuna tozo ambazo zinaletwa ambazo zinaumiza. Kuna message kwa mfano nimepokea hapa, nasema tozo chanzo chake ni kutoheshimiwa kura zetu. Wanaopitisha hizi tozo asilimia 90 hawakupigiwa kura. Wangepigiwa kura wangeheshimu kura zetu tunaopanga foleni. Yote hayo ni kwa sababu katiba yetu inazeeka. Sasa labda ukiangalia, na kulikuwa na mchangiaji mmoja kutoka nje alizungumza ili alisema kwamba pamoja na tozo bado unakuta kwamba shida inakuwa kubwa sana kwa sababu bado hatuheshimiwi pamoja na tozo zote hizi ambazo tunafanya. Je, wewe umejaribu kuangalia na kuona kwamba kwa nini kila siku tunaongezewa tozo? Maana sasa hivi kuna tozo mpaka ukikarabati tu nyumba yako, paa ya nyumba unalipa tozo.
Hamwezi mkaheshimiwa kwa sababu za kuheshimiwa hazipo. Ukiwa na mfumo wa kiserikali, mfumo wa kiutawala, wa kikatiba na wa kisiasa usio wajibisha wale wanaopaswa kuheshimu wananchi, then hawatawaheshimu. Hawawezi wakawaheshimu kwa sababu hamuna chochote cha kuwafanya. Wanaiba pesa zetu, hakuna chochote mnachowafanya, mnachoweza kuwafanya.
Ndiyo.
Wanaongeza kodi, hakuna chochote mnachoweza kuwafanya. Kwa hiyo kusema kwamba watuheshimu wakati tuna mfumo wa kisiasa na kikatiba ambao haujengi mazingira ya watawala kuheshimu wananchi, is to ask for the impossible. Hakuna dikteta, mfumo wa kidikteta unaoheshimu watu, hakuna dunia hii. It is almost a contradiction in terms. Na haya mambo tumeyazungumza in different contexts muda wote. Magufuli alipoanza kutuumiza sisi wa Chadema, tulisema mnafikiria ni sisi peke yetu, it is coming, itakuja kwa kila mmoja wenu.
Ndio.
And that is what exactly has happened.
True.
Kila mtu analipa kwa kuachia hawa watu kuvuruga demokrasia, kwa kuvuruga bunge, kuvuruga haki za binadamu. Sasa tunalipa bei yake ndio hii tozonia. Tozonia.
Yani
Hiyo
na sasa hivi tozo, what about the fact kwamba tozo sasa hivi hata local governments zinakuja na tozo ambazo ndo hiyo. Kwa mfano inaamka inasema eti ukiweka marumaru nyumbani kama sehemu ya kupendezesha nyumba yako unalipa per square meter shilingi 5,000.
It is the same thing. It is the same thing. Watafika mahali watasema ukipika wali, kwani si wameshasema kwamba kwenye sherehe kwa mfano, kwenye sherehe, ukiwa na shughuli nyumbani kwako ya harusi, tozo.
Ndio. Ndio.
Ukikodisha holi la kwa ajili ya kuoza binti au kijana wako, tozo. MC tozo. Tunaelekea mahali ambapo ukipika ugali utaambiwa tozo. Na mwisho utaambiwa hata hii hewa tunayoivuta tuitolee tozo, kwa sababu we have let ourselves be led na watu ambao hawatuheshimu, na hawatuheshimu kwa sababu hatujaweka taratibu za kikatiba, za kisheria, za kitaasisi za kuwalazimisha watuheshimu. Ndio maana you have a president writing in his memoirs kwamba in fact nikiwa rais tuliiba dola milioni 100. Anaandika kwenye kitabu
Mkapa, ndio.
Mkapa. You get the point?
Yes.
Tuliiba dola 100 kwa ajili ya kampeni za uchaguzi wa CCM 2005. Anasema, anaandika hivyo kwa sababu he is safe in the knowledge kwamba Hakuna consequences.
Mhm.
Kwa hizi tozo ni matokeo ya kuruhusu mfumo wa aina hii kuendelea kuwepo. Watawala the world over, sio Tanzania tu, watawala the world over, mahali ambapo watawala wanaheshimu watu, wanaheshimu watu kwa sababu wanajua consequences za kuto kuheshimu watu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Wana consequences za kuiba fedha za umma, wanafahamu consequences za kutokuwa na kufanya mambo kwa mujibu wa sheria. Watawala wetu nao wanajua kwamba hakuna consequences for whatever they do.
Mhm.
Hiyo the issue reverts back to tuna utaratibu wa aina gani wa kiutawala katika nchi yetu, i.e.
Mhm.
tuna mfumo wa kikatiba na kisiasa wa aina gani?
Sasa kuibadili sasa.
Unanipata?
Ndiyo, lakini sasa kuibadili. Ehe.
Kuibadili hakuna, tukisubiri Mungu afanye miujiza haitakuja.
Mhm.
Kuibadili ni kutumia njia zile zile ambazo wamezitumia wengine kubadili mifumo yao na kujenga mifumo bora zaidi.
Mhm.
Ni watu kutambua kwamba hakuna mjomba atakaye wapigania vita zao.
Mhm.
Kuamua kwamba, kutambua kwamba hakuna chema kitakachopatikana bila kukitolea jasho, bila kukitolea sacrifice. Hakuna.
Mhm.
So people should stop wishing things to happen. They will not happen because they are being wished to happen. They will happen because they are fought for.